Kuna vitu Mungu amenifanyia haraka mpaka nauliza Mungu, unanipenda kwa nini hivi? Nilikaa na baba kule sikuona zikifanyika haraka hivi. Lakini nilipokuja hapa Kisii nikaona zimefanyika haraka, kweli zimefanyika haraka. Uwanja mwaka moja na tushapata uwanja hii. Huyo mkubwa alikuwa na mimi hapa jana akaniambia, "Pastor, hapa ushashinda. Uwanja ishaisha." Nikamwambia nisaidie na maombi. Ikiwezekana tumia nguvu zako hizo huko. Nipate uwanja. Mwanangu, naomba uchukue siku chache na upone. Uchukue siku chache na ubarikiwe. Chukua muda mfupi na uende Amerika. Ninakupa visa iliyopotea, visa iliyokwama, beba visa yako. Mpe Yesu makofi. Amen. Saa zingine you need to jenga roho yako. Jenga roho yako. Hata watu wakatae kukupatia pesa, jenga roho yako. Nakwambia ukipona ndani ya roho, zile pesa aliyokunyima utapata. Ukipona ndani ya roho, yule mume aliyekukataa atarudi mwenyewe tu. Ukipona ndani ya roho, ile nyumba aliyokuchezea hukujenga utajenga. Ndani ya roho. Wasiopona ndani ya roho zao, wakipata kitu kimeanguka kwa paa wanakufa, ni mchawi. Kwa nyumba hawalali because wamesikia paa imepigwa na kakijiti. Roho yako haijapona. Mimi naweza lala na mlango wazi na ukipenda uingie ndani, because sote tuko na roho. Uko na roho ya uchawi, niko na roho ya Mungu. Na mimi ndani ya roho yangu ninaamini Mungu 100%. Najua roho wa Mungu iko na uwezo kuliko roho ya mchawi. Sasa utaingia na uchawi wako, mimi naingia na Mungu wangu. Mlango iko wazi, ingia utanipata. Uite Mungu wako. Elijah akaambia kama Baali ni Mungu, basi iteni nani? Baal. Akaambia I want us to do an experiment. Wekeni kuni, chinja ng'ombe, wekeni. Nami nimechinja ng'ombe, nimeweka kuni. Lakini naomba muanze nyinyi, manake nyinyi ni mko wengi. Anzeni kuita Mungu wenu. We want to do an experiment with God. Nani anastahili kuabudiwa? Maandiko yasema walimuita Baali haaje na moto, Baali hakuja. Elijah akaenda akawacheka, akamwambia, hey, labda Baali analala, iteni tena. Labda ameenda safarini, iteni tena. Na the Bible says waliita Baali mpaka wakajikatakata na visu, lakini hawakuona moto kuteketeza sacrifice zao. Elijah akaambia, sasa chukueni maji, ongezeni kwa kuni yangu. Wakamwaga maji kwa kuni ya Elijah, ili wasije wakasema alificha nini? Moto. Na Elijah akasema, Mungu wa Elijah, najua unanisikiza, shuka. Na moto na moshi ikatoka juu ikaramba sadaka yote, kuni na nyama ikaisha. Wote wakakiri, Elijah, you have a living God. Na Elijah pia akawajibu akasema kwamba from now you must all die. 950 prophets of Baal were killed at that time.